Mlipangia mimi pahali nitatembea na bibi yangu nikiwa kwa ofisi. Sasa nimetoka. Sasa mimi nikitembea na bibi yangu, what is your problem? Kama nyinyi mtaki kutembea na mabibi zenu, it's up to you. Huyu bibi si mimi nilioa 35 years ago. Nikitembea na yeye iko makosa? Nyinyi watu ya Ruto muachane na bibi yangu. Tena nikitembea na yeye mnaona baya kwa nini? Na nimekuja na yeye kanisani, na yeye ni pastor. Pale mlinihangaisha mwaka 2. Naenda kanisa nikiwa peke yangu, ni kitu mimi sijazoea. Me, I have very strong respect for family values. And that is my pillar, my family. So nyinyi watu ya Ruto muachane na mimi. Si mlinifukuza? Sasa muachane na maisha yangu. Nikitaka kutembea na Pastor Dorcas, nitembee na yeye. Nikitaka kutembea kivyangu, nitembee kivyangu. Wewe rais, tembea vile unataka. Watu yako watembee vile wanataka. Wale wako na mabibi nne waamue kama watatembea na wote pamoja ama moja moja. But don't interfere with mine. Si ndio? Si ni mzuri niwaambie? Forget wewe, mwachane na mambo ya familia ya mtu. Mkae na mambo yenu vile mnataka. And you let every family relate the way they want to relate. You see, hao watu wakitaka nitembee peke yangu ndio wapate pahali ya kunitegea. Si ndio? Sasa huyu mama ananibebea maji na chakula. Mimi si mtu mjinga. Si mjinga. You know? Unajua huyu Ruto alilipa my PA 20 million akanisaliti. 20 million alipa PA yangu akanisaliti. Niko na advisor hapo akamlipa 10 million akanisaliti. Nilikuwa na officers wawili wa NIS akawalipa pesa wakanisaliti. Madriver yangu wana shida wakitafuta wapatie pesa. Sasa wanajua ile mtu kabisa hata wakitoa pesa ngapi hawezi nisaliti ni huyu pastor. Sasa ndio naona wakilalamika. Wanalalamika wakiniona na yeye kwa sababu wanajua I am safe. Si ndio? Si mngetaka nikae safe? Si mtu ni kujipanga? Lazima. These are difficult times. Hao watu hatutakii mema. Wanapanga chama mingi ya kusimamisha hapa na tutazitangaza. Kuna zile chama ambaye ni zetu, ya Martha, ya nani, those are friendly parties. Lakini zile Kasongo tunazijua.